Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, sure bet, acting MCA, sure bet, be elected to 2027, sure bet. I rest my case.
Go away now.
Party saa hii hatuwezi ongea kwa sababu bado kuna tumbo joto. Ukiongea mambo ya party saa hii utapigwa sana. So hata kuna mbunge anataka kusimama lakini hawezi sema party. Party yenyewe inajileta. Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct.
Chini wananchi.
Kuna vitu tunafaa tujiulizane sisi kama Wakenya. Mbona sisi tukigonjeka tunaenda kwa hizi mahospitali local? Hawa wabunge, magavana, wapi ma MCA, Oma tu peke yake unasikia ameenda South Africa. Oma tu peke yake ameenda Dubai. Oma tu ameenda Djibouti. Oma tu UK. Oma tu, yani wametembea hizi nchi zote kwa sababu ya oma.
Vietnam.
Mr. Speaker, sisi ndio wajinga wananchi, kwa sababu taksi yetu inawapeleka kule nje, taksi yetu. Na hao wabunge wakiingia pale, unakuta mbunge amefanya pale mwaka moja, ako na pesa kama njugu.
Mshahara yao.
Wanaiba pesa yetu. Watoto wetu wakiletewa basari 5,000 5,000 ama 10 10, wanakata wanapeana 3,000 3,000 kwa watoto, wanapunguza hiyo basari, pesa wanaweka kule nje. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekuja nikakaa chini na nataka niambie wale viongozi ambao watakuja, hata kama sio mimi. Unajua mimi in future nitakuwa president wa hii nchi, watu wapende wasipende, kwa sababu nang'ang'ana na masomo. Nitakuwa kizazi yangu itanichagua, ile kizazi itakuwa itanichagua. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikuwa president, nilisema na bado nasema, nikipata wewe ni governor, umeiba hapa pesa, umepeleka Dubai na kunyonga, kwa sababu sio watu wa Dubai wanakuchagua, ni watu wa Kenya hapa. Hawa watu wanaiba pesa wanapeleka nje, na after election ikifika wanaleta hiyo pesa wanaanza kutugawa mia mia. Tunakuwa umbwa, tunachukua hiyo pesa tunawachagua tena, wanaiba wanapeleka. Inafaa iwekwe sheria, ukiiba pesa uende ufiche nje, ukitoka kule nje ukilandi tu airport kamba Vietnam. Hatuwezi ruhusu wabunge, magavana, president wanaiba pesa wanaenda kuinvest nje, na hapa Kenya hatuna kazi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nikuwa president, nyinyi na washua hawa mabwenyenye nitanyonga wote. Hawa watu wametuibia pesa na wameficha kule nje, na sisi hapa nje tunakula mawe, hatuna kazi. Mr. Speaker, eh?
Nuru, utanyonga? Utanyonga wezi ama mabwenyenye?
Wezi wale wameibia Kenya nitanyonga nikiwa president, and that is my manifesto. Ah, wewe achana mambo ya Itutu, kama uko na evidence enda kotini. Mr. Speaker, Mr.
Kula hapo.
Speaker,
Kanyo osechieme ok onyal wuoyo.
Kuja kuja.
I'm ready to take question. Come.
Ya Speaker, nimesikia memba mwenzangu anasema eti pesa ya wanasiasa zinawekwa nje, sijui zingine ni za corruption. Question, zile za Sudi ulijua zilitoka wapi na ulimuuliza?
Leta nikujibu. Mr. Speaker, huyu ameuliza swali sibu ya mtoto wa nasari. Pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi sio yake, ni taksi yangu na ni taksi yako na ni yako, inazunguka inarudi hapa chini. Na hiyo pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi nilinunua tingatinga, ameshaipata mshahara kwa hiyo pesa yake. So mimi nilipata share yangu.
And Mr. Speaker,
Umekula pesa ya corruption.
Mr. Speaker, wacha niongee hii kitu itoke kwa wananchi na msikae wajinga. Pesa yoyote mwanasiasa anakupea sio ya mwanasiasa. Ile chumvi unanunua, hii nguo unanunua, hii longi unanunua, hii kiatu unanunua, hiyo pesa inarototi inaenda Central Bank. Central Bank inatumia mbunge mshahara. Mbunge anaona hiyo pesa anarudisha kwako, tena wewe unarudisha huko.
Sawa.
Pesa inatembea, hakuna pesa ya mtu individual. Unaona?
Wewe na wewe oda oda.
So Mr. Speaker, wachana hiyo mambo ya share, hata wewe utapewa yako.
Ulikuwa na swali wewe?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naweza ambia Wakenya namna hii ya kwamba hawa wabunge wametuchosha. Kuna baadhi ya wabunge nimeona watu wa EACC wanafuata Mheshimiwa Babu Owino. Mimi nataka niambie watu wa EACC, wacha let me fua kofia kwanza. Mr. Speaker, nataka niambie watu wa EACC ya kwamba nyinyi, Mheshimiwa Babu Owino, ile kazi amefanya hapa Embakasi hakuna mbunge ameifanya. Na wakitaka kwanza kufata wale watu wamekula hii Kenya, waanze na Mheshimiwa Waluke kule Western. Waluke ni mfungwa, alikula 300 million ya mahindi, billion ya mahindi. Mimi kama Mluya naambia watu wa EACC, before mkuje kwa Babu, endeni mshike Waluke mweke ndani.
Kabisa. Mbunge wa Sirisia.
Mkishatoka kwa Waluke, let me see name line up. Wale watu wameiba hii Kenya.
Manda, manda.
Keep quiet. Keep quiet. Mr. Speaker, mtu wa pili EACC hadi ishike ni Mheshimiwa Honorable Musalia Mudavadi. Alikula makaburi hapa Lang'ata.
Kaburi. Kabisa kabisa. Local government.
Aliuza shamba ya makaburi hapa Lang'ata.
Kalonzo akakula jela.
Nyamaza wewe, you are no nothing.
You are not nothing.
Mr. Speaker, mtu wa tatu,
Anne Waiguru.
naendelea kunemu. Mtu wa tatu nafaa weka ndani ni Mheshimiwa Wetangula, alikula embassy ya Kenya, ako kwa hii government.
Kabisa, thank you very much. Makofi kwa mheshimiwa mbunge MCA.
Kwa nini wasianze na wale watu wako kwa hiyo government?
Yes.
Nuru, yaani list yako ni Waluya tu.
Mtu wa nne,
Ah, nyumbani, charity begins at home.
mtu wa nne ambaye alikula pesa ya Kimwarer, William Samoei Ruto, 7 billion,
Kabisa.
Nena di mam.
7 billion. Na wakamuuliza kwa media, akasema hiyo pesa ilikuwa chai ya kukunywa chai kwa nyumba yake.
Akasema only. Only.
Ng'ama go
EACC lazima mjue, mkitaka kudeal na corruption, wale wanatuongoza hapo juu ndio makapteni wa corruption,
Ha? In midwaro ni migo
Kabisa.
ndio mapresident wa corruption, ndio kila kitu wa corruption, hao ndio wanachangia corruption.
Ongeza Waiguru ndio umalizie.
So Mr. Speaker, EACC haiwezi tuambia ati inafuata mtu kama hii kesi ya Waititu.
Toa mate bwana.
Waititu ameshikwa akawekwa ndani kwa sababu ako upinzani. Hii serikali, wewe enda uoge na nitoka hapo.
Tulia, tulia, Waluke na Waluke.
Enda uoge.
Waluke, tulia, tulia bro, tulia. Na Waluke.
Enda uoge.
Enda uoge.
Waluke sasa kuna kesi kubwa.
Mr. Speaker, hii government yenye iko saa hii, order.
Oda, oda, oda.
Mr. Speaker, hii government yenye iko saa hii, ukitaka kuwa safe kama umeiba pesa wakati wa uhuru, support hii government, kwa sababu Waluke ana support government hajashikwa.
Advance ni ng'eny waya.
Waititu alikataa kusupport government, leo hii anakula kidheri hapa Inda.
Linda.
Which means alipi.
Waliiba tujakataa.
Sina watu wamepora hii nchi imeisha. Wezi wako, wezi wako, Okoth Obado mwizi. So Mr. Speaker, EACC, hata watu wa EACC ndio wezi number one.
Amor kaneni amba neno.
Kabisa.
Kwa nini wanashika mwizi wanaachilia?
Wewe hawa
Waiguru, bas umefanya mzuri sana.
NYS.
Anne Waiguru leo hii ambaye ni governor, Aliiba pesa akasema amenunua kalamu.
Ni 8,000.
Wewe Kalonzo, wewe ndio unajua. So nikimalizia, Mr. Speaker.
Ona wewe utakuja kusema hapa hivi. Oh, boss wewe. Nuru malizia. Bwana Omosh bwana. Bwana, lazima utoe sauti kwa media.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tumechoka na mambo ya corruption na tumefika mwisho. Hawa watu wanatuibia pesa. Unakuta mtu ameiba mayai ama ameiba kuku, anafungwa 7 years. Mtu ameshikwa na bangi amefungwa 14 years. Mtu ameiba mabilioni ya pesa anapigwa cash bilioni 100,000, alafu anatoa hiyo pesa na anaanza kukula pesa yenye ameiba.
Alafu anatembea tu.
Inafaa ukiiba ele milioni 100 upigwe faini ya milioni 400 ndio ikuwe funzo kwa watu wengine.
Kabisa. Kabisa.
Sio umeiba milioni 100 unapigwa faini ya milioni 1. Huyu mtu anacheka, mwingine anasema serikali ya Kenya ukiiba pesa mingi unapigwa faini kidogo. Mimi nikiwa president, ukiiba milioni 20 na kupiga faini ya milioni 80. And nikimalizia, let me rest my case. Please wait. Kindly, I beg. You allow me? Okay. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker. Mambo ya Aden Duale ndio nilikuwa nataka kumalizia. Mr. Speaker, hii ndio serikali nimeona iko worst kwa kuchanganyikiwa. Hii serikali.